Andika roho zinazofuatilia. Roho zinazofuatilia. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa roho, na hizi roho hazionekanagi, ila matokeo ya kile kinachofanyika rohoni kinaonekana mwilini. Kuna roho ambazo zinaweza zikakuzuia, kuna roho ambazo zinaweza zikakufuatilia, na kuna roho zinazoweza kuanza na wewe, kuna roho zinazoweza kumaliza na wewe. Nishafundishaga iko kitu. Kuna roho ambazo unaweza ukazishinda ukatoka na ukadhani zimekuacha, lakini hazijakuacha. Zinasubiri kipindi ambacho utalala, utakuwa huombi, utakuwa hufungi. Kuna sehemu zitaanza kukurudia, kukufuatilia. Na wakati zinaanza kukufuatilia hazikupi taarifa, hazitoagi taarifa, ila ukiwa sensitive kiroho utaanza kuona kuna vitu vinaanza kushindana na wewe. Kuna vitu mwanzoni vilikuwa ni vyepesi, lakini ghafla vinaanza kuwa vigumu kwako. Kitu kile kile ulichokuwa unakiweza kukifanya kwa muda mfupi, sasa hivi unakifanya kwa muda mrefu. Ujue kuna roho uliishinda, ila kuna namna ulijisahau, zimeanza kurudi kwa hasira. Na zikirudi haziji peke yake, zinakuja na wenzake, kwa sababu kabla ulipozishinda zilikuwa zinajua nguvu ambayo unayo. Kwa hiyo zinajua kabisa tukienda, kama ilikuwa ni pepo moja, sasa hivi zinajua kabisa nikienda mimi kama mimi, huyu jamaa atanishinda. Kwa hiyo anakaribisha na nguvu zingine kwa ajili ya kukudefeat. Kwa hiyo zitakufuatilia, zitakufuatilia, hazitaacha kukufuatilia. Narudia tena, kuokoka sio the resting point, sio kupumzika. Kuokoka ni kutangaza vita. Narudia tena, yeyote anayekuambia ukiokoka ni raha, ninatamani niwe nalala usiku kucha kama kuokoka ni nini? Ni raha. Kuokoka ni vita. Kuokoka ni mapambano, na kila mtu ana vita yake. Ukitaka aliyeokoka kweli kweli, anayemjua Mungu hawezi akakaa mwezi mzima bila kufunga, hawezi akakaa mwezi mzima bila kuomba, hawezi akakaa mwezi mzima bila kuwa na muda na Mungu. Ukijiona hivi vitu hufanyi mwaka mzima, ujue wewe uko kwenye kundi la waliopigwa. Alafu kuna wengine tayari mshakuwa wajomba wa shetani, ila tu shetani ameshindwa kujitambulisha kwamba yeye ni nani? Mjomba. Kuna wimbo unasema shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari. Najiuliza huyu jamaa kwa anaandika anamjua shetani. Bwana Yesu asifiwe. Adui unaweza ukamshinda leo, adui anaweza akatokea kwako miaka 6 mbele. Na leo unaweza ukamshinda akiwa na sura A, miaka 6 mbele atakuja na sura Z usiyoijua. You need to be very sensitive spiritually. Nisomee Kutoka 14 kuanzia mstari wa 5. Kutoka 14.
Kutoka 14 kuanzia mstari wa 5. Mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake Iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilotenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitumikie tena? Mstari wa 6. Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akatwaa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari hayo yote. Na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri.
Hapo hapo Biblia inasema na mfalme wa Misri aliambiwa. Aliambiwa nini? Aliambiwa ya kwamba wale waliokuwa watumwa wako wamekwisha kufanya nini? Kukimbia. Hey. Alafu alivyoambiwa hivyo, Biblia inasema akachukua, akaliandaa gari lake, akawafuata. Unifuatishe, unisikize kwa makini sana. Hawa watu wameshaondoka. Wakati wanaondoka, kuna mapigo Farao alipigwa. Hawa watu kuna madhabahu ilikuwa inawashikilia. Hawa watu walikuwa chini ya utawala wa mungu mwingine, mungu wa Farao ambaye anakuwa represented na nyoka. Wanasema joka lile la jangwani. Kuna madhabahu ilikuwa inawashikilia kwa miaka 400 na ikazidi 400 plus. Hawa watu wameshikiliwa. Kuna madhabahu zinazoshikilia hazikutaka kuachia. Swala la kujiuliza kwa nini walikuwa wanagoma kuachia. Lakini nataka niamini katika Misri sio watumwa Israeli peke yake walikuwepo. Kulikuwa na watumwa wengine. Kwa nini watumwa wengine hatuoni historia yao? Na kwa nini watumwa wengine ilikuwa ni rahisi kuondoka? Nini kilichosababisha wameondoka? Na siku waliondoka, Biblia inasema kulikuwa na mauti katika nchi nzima ya Misri. Uzao wote wa kwanza kuanzia wa binadamu mpaka wa nani? Wa wanyama. Kila nyumba ilikuwa na msiba. Wakasema wakawafukuza wale watu. Kila mtu alichukua kitu hakutamani kudai, alichokuwa natamani waondoke kwa sababu wamekuwa mateso. Lakini ndani ya mwezi, ndani ya wiki, ghafla watu waliopoteza kila kitu, akili zinawarudi tena, zinasema hivi, tuwarudisheni waliotusababishia mauti, tuwafuatilie. Hey, ngoja nikwambie, madhabahu yoyote ambayo umekombolewa haijalala mpaka leo na wewe, inakuvizia ikufuate. Na ngoja nikwambie, kuna watu wawili madhabahu zinawafuata, zinazoangalia. Kuna mtu anailetea faida hiyo madhabahu, akitoka haitamwachilia kirahisi. Na kuna mtu wewe hohehae, hata ukitoka haina hasara hiyo madhabahu. Nisikize kwa makini. Mbali na Israeli kulikuwa kuna watu wengine katika ile nchi ni watumwa, lakini hawakufuatiliwa na Farao. Hata wangeondoka, Farao asingehangaika, yes. Lakini kuna hawa Israeli, ingawa wamempa hasara, bado anang'ang'ania warudi tena. Kuna kitu wanacho, na madhabahu inajua huyu mtu. Kuna wewe ambaye kutoka kwako madhabahu inapata hasara. Kuna wewe kuokoka kwako madhabahu inalia. Nataka nikwambie vita yako ni tofauti na yule ambaye hana faida katika hiyo madhabahu. Kuna wewe ambaye ingawa umeokoka miaka 20, lakini vita yako mpaka unajiuliza nina mzimu gani usiotaka kuniachia. Nataka nikwambie swala sio mzimu, swala kuna roho bado zinakufuatilia. Kwa sababu una faida ambayo wengine hawana. Kwa hiyo vita yako wewe haitakuwa vita na watu wengine wa kawaida. Vita yako itakuwa na vita yako itaenda mpaka kwa uzao wako.
Ngoja nikwambie, aliyeingia Misri alikuwa ni Yusufu, lakini vita ilitokea mpaka kwenye taifa la Israeli kutoka kwa mtu mmoja, kwa sababu wanajua uzao huu kuachilia utoke kwenye madhabahu ni tofauti na uzao mwingine. Biblia inasema hivi, Farao akaambiwa, mfalme wa Misri aliambiwa kwamba wale watu wamekwisha kukimbia. Swala kujiuliza, Farao aliambiwa na nani? Means kulikuwa kuna special spy, kulikuwa kuna monitoring spirit inakaa katikati ya Israeli, lakini inapeleka taarifa kwa Farao. Biblia inasema hivi, Farao alikuwa anajua hawa watu wako wapi, wana nguvu gani, wanakula nini, wanalala saa ngapi. Swala la kujiuliza, alijuaje Farao? Kwa sababu hata alipowakimbilia, alipowafuata, aliwafuata sehemu ambapo aliwakuta. Kwa hiyo kabla Farao hajaenda, na Biblia inasema akachukua na magari yote ya Misri, farasi 600, magari ya farasi 600 na farasi wote wa Misri wakachukuliwa na Farao. Alijuaje mpaka nguvu ambayo anayo? Means kuna spy waliokuwa wanafanya kazi na Farao lakini wako na Israeli. Kwa hiyo kila jioni wanapeleka taarifa kwa Farao, leo tumefika Dodoma, nendeni mkamwambie Farao kwamba tumekaa Chamwino leo. Anaenda akirudi mwingine wamesogea. Means kwenye ulimwengu wa roho kuna roho zinazokufuatilia kila unachokifanya. Kuna roho zinajua leo, kuna bosi wao anajua leo umevaa nini. Kuna bosi wao anajua leo unawaza nini. Kuna bosi wao anajua una mipango gani. Kuna kitu kinaitwa monitoring spirit. Kazi yake yenyewe sio kupigana na wewe. Kazi yake kupeleka nini? Taarifa. Unasema inakuwaje jambo langu limejulikana? Na hii sio tu upande wa giza, hadi upande wa nuru kuna spirit inaitwa monitoring spirit za upande wa nuru. Mfalme wa Sham akasema, mtaniambia leo nani anayevujisha siri zangu upande wa Israeli? Wakamwambia kuna mtu wa Mungu anaitwa Elisha. Yale unayoyazungumza kwenye chumba chako usiyoyajua, huyu jamaa anafanya nini? Anayasikia na anapeleka taarifa kwa nani? Kwa mfalme, kusema usipite njia hii, Washami wameweka kambi, watakuua. Means monitoring spirit sio kwa upande wa adui tu, hata sisi tunaweza tukawa na monitoring spirit kabla hawajatudhuru, kujua walikuwa wana mania gani na sisi. Unapokaa vizuri na Mungu, nataka nikwambie hakuna jambo jipya linalotokea usilolijua. Hivi unaweza ukajua kwamba kama unajua kabisa mwaka huu mimi nitaolewa, huko Januari hata una mchumba, lakini ndani yako monitoring spirit inakwambia kuna bwana, bonge la bwana linakuja. Ngoja nikwambie, unajua kwamba inaweza monitoring spirit upande wa nuru inaweza ikakwambia kesho kuna ajali inatokea. Sio kama unanielewa? Kazi yake ni kukupa taarifa. Wanasikiliza upande wa adui, nini kinachoongelewa, alafu inakimbia haraka haraka, inakwambia mtoto wa Mungu usipite njia hii.
Oh, yes.
I pray to you. Hii roho ikatembee na wewe. Hii roho ikakupe taarifa za adui zako. Kila mipango ya adui ukaijue kabla wao hawajatekeleza kwako. Farao akaambiwa. Na ngoja nikwambie, kama wewe hauna hii roho usibishane na ambayo wanayo. Kuna kipindi nilikuwa nabishana na mke wangu. Anaambia mume wangu usiwekeze kwenye hiyo biashara. Sisi wa baba sasa, acha na mimi. Hela nitafute mimi, wewe una shida yako ni? Ambaye utapata hasara. Ukiingiza tu. Na tukipigwa haturudi kusema. Wa baba wewe. Sijui Mungu kawaumbaje wa mama. Wa mama kuna namna tu wanakuwaga na sense. Unaweza ukawa unasalimiana na mabinti wote. Siku hiyo umesalimiana tu na binti, mke wako akamwambia be careful mume wangu. Unasema mke wangu hadi mimi. Anakwambia tu be. Sijui Mungu kawa, yani wanakuaga tu. Yani wana sense tu. Yaani unaweza kukuta mwaka mzima hajashika simu yako. Kikitokea tokea Na mwenyewe unajua sasa hapa kuna kimeo kinaingia. Siku hiyo tu mama anailandia landia tu nini? Kwa baba we. Mbona baba mwiti? Ngoja nikwambie. Hawa wa mama they know. Kuna vitu mama akikwambia usifanye kama ni mke wako, usifanye nini? Wewe msikilize tu. Sijui Mungu amewaumbaje, lakini their spirit is so much sensitive kuliko spirit zetu. I can assure you. Kama unabisha, anza kumsikiliza mke wako. Utaanza kujua kama hatumiwi na Mungu, anatumiwa na adui. So anatakiwa awe anampenda Mungu sana ili hilo poto lisifunguke upande gani? Biblia inasema Farao akaambiwa, hey, hawa watu wamekimbia, hawa watu wameenda mbele. Hey, Farao akasema haiwezekani tuwaache, lazima tukusanye, lazima tukusanye. Biblia inasema akakusanya magari yote ya kivita, akakusanya watu wake wa kivita, akasema na tuwafuate. Alafu Biblia inasema watu wote katika Misri wakageuzwa nini? Mioyo. Means wote wakasahau yaliyotokea ndani ya mwezi mmoja. Wote wakakubaliana na Farao. Na sio hiyo tu, Biblia inasema Farao alikuwa na magari 600, akatafuta na magari mengine kutoka kwa watu ili waweze kuwafuata. Swala kujiuliza, kwa nini anachukua muda mrefu na resources nyingi kushindana na Waisraeli? Kwa nini asiwaache? Alafu by the way, hawa sio watu wako, hawa ni taifa lingine. Ulimwengu unarudia tena, kama hauna faida kwao hawawezi kukufuatilia. Ukiona unasema hakuna roho inayokushindana na wewe, ujue wamemaliza kila kitu kwako. Biblia inasema hivi, Shetani alipomaliza kumjaribu Yesu akamwacha. Kwa nini? Kwa muda. Yaani hadi Yesu anaachwa na shetani kwa muda, alafu akatafuta namna nyingine ya kumfuatilia. Means kuna kitu Yesu anacho, shetani anakiwinda. Ukiona unasema uko sawa, hakuna roho zinazokufuatilia, nataka nikwambie wamemaliza vyako vyote. Wewe ni loser. Wewe kama hawajamaliza umekuwa upande wao, hauwapi nini? Tabu. Kitu anachokifuatilia, Biblia inaniambia hivi, wakati Yusufu anaingia, nchi yote haikuwa chini, nchi ilikuwa chini ya Farao, lakini Farao alikuwa haimiliki. Farao alikuja kuimiliki baada ya Yusufu kumletea wazo, akamwambia hivi, watu sasa wamemaliza chakula, tuwauzie mbegu, wao watupe ardhi. Farao akainunua nchi yote ya Misri ikawa chini yake kwa mawazo ya mtumwa. Haikuishia hapo. Biblia inasema na miji ya Ramese na zati Pithoni whatever, ikaje miji ya Misri ilijengwa na Israeli. Biblia inasema hawa watu walikuwa na nguvu, ingawa sio wengi, lakini wana nini? Wana nguvu. Biblia yangu inaniambia hawa watu walikuwa na uzao. Hey. Hawa watu walikuwa ni productive chini ya ufalme wa Farao. Kuna Mamidian walikuwepo hapo, kuna Watanzania walikuwepo hapo, kuna Washeba walikuwepo hapo, kuna Wauganda walikuwepo hapo, lakini walikuwa hawawezi kusimama sawasawa na Israeli. Wote ni watumwa, lakini kuna classes kwenye watumwa. Farao alikuwa anajua nikikaa na Muisraeli kuna sehemu nasogea, lakini nikikaa na taifa lingine sisogei. Ulimwengu wa roho wanaweza waka classify watu kutokana na nguvu ambayo wanaiona ndani yako. Wanajua kabisa kwa akili ambayo Mungu amekupa utakuja kuwa manager. Ukiwa manager kuna kiwango utakipata, kuna access utakuwa nayo, kuna sehemu ya maamuzi utakaa. Nataka nikwambie hawatakuachilia kirahisi. Hata ulimwengu wa roho pia haufanyagi kazi na losers. Inawatafutaga watu ambao wana kitu cha tofauti na wengine. Na ndio maana nilifundishaga kitu kinachohusu nafasi. Hawa wanajua kwamba hawa jamaa wanawaletea faida.
Wanajua kitu ambacho wamekifanya, na kwa sababu ya hiyo faida Farao alikuwa yuko tayari kuwafuatilia popote wanapokwenda kwa gharama yoyote ili waweze kuwarudisha. Ulimwengu, sikia nikwambie, ulimwengu wa roho utaanza kuinua vita na wewe pindi ukitoka na umegusa maslahi yao. Kama haugusi maslahi yao, hawatakuwa na vita na wewe. Siku ukigusa maslahi yao, watakuwa na vita na wewe. Na nataka nikwambie, hawatakuacha. Ukiona vita inatokea ofisini, ujue umegusa maslahi ya upande wa giza, wanainua vita na wewe. Ukiona kwenye biashara kuna sehemu umesogea, kuna watu wanaumia. Ngoja nikwambie, hivi unajua hiyo nafasi ambayo unayo sio kwamba wewe ndio umeitengenezewa peke yako. Kuna watu walikuwa nayo. Sasa ashumu walikuwa ni wa upande wa giza na wanatoa sadaka kuliko unaileta sadaka madhabahuni. Wanasapoti vitu vya giza kuliko wewe unavyosapoti vitu vya Mungu wako. Nataka nikwambie, vita itainuka tu kwako. Na inategemea uko stable kiasi gani. Na ndio maana ukimjua Mungu, wekeza sana kwa Mungu ili wakati wa vita Mungu huyu ajue na kujua na kukutetea. Biblia yangu inaniambia Farao akachukua akawakimbiza, kwa sababu alikuwa anajua wakirudi hawa jamaa kuna faida watanipa, kuna sehemu nitasogea, kuna sehemu ufalme wangu utasogea. Hey, the same wewe wanajua kabisa siku uliokoka ukaacha hiyo madhabahu, kuna aina ya ng'ombe Kilimanjaro hawachinjwi tena, kuna aina ya sadaka hazifanye nini, hazitolewi. Kuna aina ya watu kwa sababu ya influence yako watamfuata Mungu wao, na wewe wao madhabahu yao itakuwa dormant. Kwa hiyo wanachokifanya hawashughuliki na wengine, wanashughulika na mtu ambaye amegusa interest zao. Kwa hiyo kwambia ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 16, kuna muda 16 kuanzia 16 tena. Kuna muda Paulo na Sila walienda mji mmoja wakakutana na mama mmoja anaitwa Lydia. Nadhani niko sawa. Walipokutana na Lydia, Biblia inasema Lydia akawachukua nyumbani kwake kwenye pwani, akawa Paulo anafundisha. Alafu ghafla akaja binti mwenye pepo la utambuzi. Inasema hivyo? Si ndio? Ni sawa, na summarize. Tutasoma mpaka mstari wa 20 na kitu huko, 24. Biblia inasema yule mwanamke akawa akifanya, akiwatabiria watu, akiwaombea watu, akifanya vitu vyote. Na huyo binti akawaambia watu hawa ni watumishi wa Mungu, and yet spirit inayofanya kazi ndani yake sio spirit ya Mungu. Na Biblia inasema hivi, alikuwa akifanya kitendo hicho, means kuwaombea watu, kuwatabiria watu kwa muda mrefu. Biblia ndio inavyosema kwa muda mrefu. Ndio maana nasema you need to be very sensitive spiritually. Na narudia tena, you need to be very sensitive what? Spiritually. Mtu anaweza akaoperate, akawa anafanya kazi ambayo tunasema ni ya kimungu, and yet roho inayofanya kazi ndani yake sio ya Mungu. Na anaweza akawa na ishara na miujiza, kwa sababu huyu mwanamke alikuwa akifanya ishara na miujiza ambayo hiyo ishara Paulo hafanyi. Na ndio maana alipata nafasi mbele ya Paulo. Paulo mwenyewe alikuwa akisimama anamwachia nafasi huyu binti, kwa sababu binti akisimama balaa, anafungua faili za watu hata Paulo mwenyewe hafungui. Biblia inasema alikuwa na roho ya utambuzi. Roho ya utambuzi maana yake ni alikuwa anatabiri. Anaweza akajua ulizaliwa mwaka gani. Anaweza akakutabiria babu yako wa kizazi cha 10, mwaka na tarehe na kijiji alichozaliwa. Anaweza akakwambia sasa hivi simu yako ina message gani imeingia. Anaweza akakwambia ex wako wa 6 mkiwa shule ya msingi. Shule ya msingi padogo. Anaweza akakufunulia mafaili yako. Na Biblia inasema alifanya kwa muda. Means unaweza ukajua mioyo mingapi ilikuwa imeambatana na yeye. Swala kujiuliza, kwa nini mfuate Paulo? Hii spirit, kwa nini mfuate Paulo? Kuna sehemu Paulo alikuwa anapita, kuna sehemu Paulo alisogea, na njia pekee adui atafute mtu mwenye nguvu kuliko Paulo ili aweze kulichafua kanisa.
Kuna sehemu Paulo alifika Efeso, Biblia inasema na kwa mikono Paulo zikafanyika ishara na miujiza. Kuna sehemu Paulo aombi, kuna sehemu watu wanachukua tu vitambaa, wanachukua nguo, watu wanapona. Biblia inasema alifanya miujiza kupita kawaida. Mtu wa namna hii level yake spiritually is very high. Ukija na kipepo cha kawaida ni rahisi akakujua Paulo. Biblia inasema adui alivyojua Paulo alimtafuta mtu mwenye uwezo mkubwa kuingia katikati ya Paulo na Paulo asijue kwamba huyu sio Mungu. Huyo ni Paulo. Biblia inasema alifanya hivyo kwa muda mwingi mrefu na Paulo yeye hakujua. Sasa swali sio Paulo, wewe. Napenda maprofet na napenda unabii. My spiritual father is a prophet. He can prophesy even 3 days. What I'm asking you today, let your spirit be sensitive. Narudia tena. Let your spirit be very sensitive. Ukiendeshwa kwa sababu unachokisikia na unachokiona, my friend, watatokea hawa wanawake ambao watafanya miujiza kuliko mtu mwingine yeyote. Spirit yako ikiwa sensitive, kuna vitu vinaweza vikatokea vya ukweli, lakini ukajua roho ambayo iko nyuma sio ya Mungu au ni roho ya Mungu. Biblia inasema huyu mwanamke akawa anatumika, alafu anaambatana na Paulo. Means kuna vipindi vya kwanza Paulo asimami, kuna vipindi vya kwanza huyu mama alikuwa anasimama. Kuna muda Paulo haendi kuombea, anamtuma huyu mama akafanya nini? Akaombea. And yet spirit inafanya kazi. Ndio maana mnaweza mkajua, unaweza ukaja na kitu chako kusema baba nimeonyeshwa, alafu sikifanyii kazi. Sababu nikiangalia inawezekana mzimu wa kwenu ndio unaozungumza bila wewe kujua kwamba mzimu unafanya nini. Hello. Tungekuwa tunafanya kila kazi tunachokisikia. Sio kuchoka, kanisa lingekuwa lishaka. Baba usikae karibu na fulani, nimemwona usiku ana mabawa alafu anakung'onga. Na ndio maana baba ukiangalia sasa hivi upako umeshuka kwa sababu kuna huyo namba anakung'onga usiku. Alafu anakuaga na gia nzuri. Roho wa Bwana akiwa anaongea naye maneno mengine, inapokuja ameonyeshwa ukasikia, toni inabadilika. Nilikuwa katika maombi, ghafla nikasikia huyu ndiye mwanangu. Baba, nilipoisikia sauti nikajua tu huyu ni roho nani? Wa Mungu. It's okay, lakini spirit yako. Biblia inasema hivi, Paulo akamsikiliza, ndani yake kukachefuka. Saini ya kwanza kujua hiki kitu sio cha kimungu, kama umesimama vizuri na Mungu, Mungu anakukosesha amani. Amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Kujua hiki kitu ni cha kimungu au sio cha kimungu, na umekaa vizuri na Mungu, hata kama kina sura nzuri, ndani yako unakosa nini? Na inawezekana ukaisikia story mbaya, but ndani yako you feel peace. Unajua this is from God. Unajua kuna ndoto ukiota unaonekana unakula ubwabwa, unasherehekea harusi, ukasema unaolewa, lakini ukikaa vizuri na Mungu unakosa amani. Unajua kabisa hapa hii ilikuwa ni attack ya adui kupitia ndoto. Unaikemea hiyo ndoto. Na kuna ndoto zingine unaona unapata ajali na unakufa, lakini ndani yako una nini? Una amani. Unajua kabisa, Mungu amenionyesha kuna hatari inaenda kutokea, ngoja nifanye nini? Niombe. Unajua ubaya, tunadhani ndoto zote mbaya ama unabii mbaya ni wa kutoka kwa shetani. Alafu tunadhani unabii mzuri tu na ndoto nzuri tu zinatoka kwa nani? Hata shetani naye anaweza kukuletea kitu kizuri kuharibu kitu chako kizuri cha kimungu. Anachokitafuta ni mlango. Biblia inasema Paulo akamwangalia, Paulo akamkazia macho, akamkemea, alafu dada akafunguliwa. Nifuatishe, issue sio kufunguliwa.
Alipofunguliwa dada, Biblia inasema hivi, mabwana zake, mabosi zake wakamkamata Paulo na Sila wakampeleka kwa makadhi, kwa sababu huyu binti alikuwa akiwaletea faida nyingi. So means hawa watu hawakuwa na shida. Paulo akihubiri akawafungua watu wengine, hawana shida. Alipogusa sehemu yenye faida, vita vikainuka. Narudia tena, kama hauna faida kwenye ulimwengu wa roho, wanaachana na wewe. Ukiona umegusa sehemu zao, watainua vita. Ni kwa sababu katika hiyo nafasi Paulo hakuanza kuhubiri siku ile. Paulo hakuwa anafungua watu pale. Paulo alikuwa anafungua watu, lakini hao watu walikuwa hawana faida kwao kwenye ulimwengu wa roho. Alipomgusa mtu ambaye anawaletea faida, angalia kilichotokea. Biblia inasema hivi, alipomfungua, faida kwa mabwana zao ikapotea. Manake huyu binti alikuwa akitabiria watu, kuna spirit zilikuwa zinaingia kwa watu, kuna territory ilikuwa inaongezeka. Inawezekana sio fedha kama fedha, lakini kwenye ulimwengu wa roho alikuwa akiwapata wafuasi wengi, na kwa sababu hiyo alikuwa sio threat kwenye ulimwengu wa giza, alikuwa ni rafiki yao. Kuna imani alikuwa anaingiza ndani za watu hata alipokuwa na Paulo. Kwa sababu nataka nijue hivi, hata alipokuwa na tabiri kwa Paulo alikuwa achaji watu hela, lakini adui alikuwa anapata faida kwa sababu roho za watu zilikuwa zinaambatana naye. Hivi unajua kuna mtu mmoja akiokoka kwenye familia ni rahisi familia nzima ikaokoka. Kuna mtu mmoja akisimama kiuchumi kwenye familia ni rahisi ndugu zake wote wakasoma wakapata kazi wote. Unajua kwamba kuna mtu mmoja tu anayeweza kuleta matokeo sehemu yoyote, na huyo mtu vita yake sio vita yako. Wengine wote Paulo alipowagusa, Biblia inasema hivi, Paulo akavuliwa nguo zote. Soma Biblia yako. Na Sila wakavuliwa nini? Nguo zote. Alafu wakapelekwa mbele za watu sokoni, wakachapwa viboko wakiwa uchi. Ni kwa sababu wamemgusa mwanamke. Ngoja nikwambie, kuna watu tunaweza tukawaombea tusipate vita katika ulimwengu wa roho, lakini kuna mtu mmoja tukimwombea akafunguliwa, vita yake ni kanisa kuanguka. Halo? Yaani unaweza ukagusa watu wengine. Kuna mtu mmoja ukigusa, umegusa system. Na ndio maana Biblia inasema hivi, ni shangwe mbinguni mtu mmoja akiokoka. Unajua maana yake nini? Mungu haangalii mtu, Mungu anaangalia system huyu mtu ambayo anayo hapa duniani. Influence ambayo huyu mtu anayo wapi duniani. Ngoja nikwambie, mtu ana followers milioni 80. Akiposti kitu hivi watu 80 wamefanya nini? Wameona. Alafu unamhubiri mtu ameokoka. Anasema Yesu ni Bwana. Okoka maana mwisho wa dunia umekaribia. Okoka uende kwenda. Huyo mtu mwenye followers 80 amebadilika. Leo hii aposti ujinga, anaposti kuhusu Mungu. Unajua hiyo vita itakayoinuka? Hawatadili na yeye kwanza, watadili na aliyesababisha aokoke. Na ndio maana nasemaga tuombeni sana wachungaji, kwa sababu tuna vita tunaingia ambazo muda mwingine sio vita zetu. Anasema nitampiga mchungaji nao kondoo watatawanyika. Akitaka kutawanya haanzi na wewe, anaanza na mchungaji. Hivi unajua baba kwenye hiyo nyumba, we maombi yako ni tofauti na maombi ya mtoto. Unaweza usiombe masaa mengi, lakini ukisimama tu saa 8 usiku usema Mungu kumbuka familia yangu. Mungu nimeacha vyote kwa ajili ya kukufuata wewe. Linda uzao wangu. Unajua huyo baba neno lake lina amri kuliko mtoto kaomba masaa 6, kwa sababu ya nafasi yake ya ulinzi juu yako. Unajua nini kinachofuata? Akipigwa yeye baba, kuna neno la ulinzi la mamlaka halipo tena. Ni rahisi adui akacheza na wewe.
Mwanangu, kuna vita inainuka kwako, kuna vitu vinatokea kwako, sio kwa sababu umetenda dhambi. Kuna roho zina kisasi na wewe, zinakufuatilia. Kuna roho ulizani umeziacha, hizo roho bado zinakimbizana na wewe. Kuna vita inainuka, unajiuliza hii vita imetokeaje? Mbona sijafanya chochote? Ngoja nikwambie, issue sio roho, issue hujatenda dhambi, issue kuna sehemu umegusa. Paulo anavuliwa nguo, anachapwa. And yet Paulo hakuzini, Paulo hakuiba, Paulo hakufanya chochote kibaya, lakini kuna watu wametenda vyote and yet hawadhalilishwi kama Paulo. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na nini? Na yote. Means kuna mateso. Persecution ipo. Aibu ipo. Kwanzia umeokoka, wewe ndio umekuwa mfano wa vitu vibaya kwenye familia. Wewe ndio umekuwa mfano wa kuporomoka kiuchumi. Wewe ndio umekuwa mfano wa kusema ukiokoka utakuwa kama fulani. Wangapi washakufanyaga hivyo? Ukiokoka utafilisika kama fulani. Ukiokoka utakuwa mjinga kama fulani. Ukiokoka utakuwa mbumbumbu kama fulani. Nataka nikwambie usiwacheke watu wa namna hiyo. Hujui vita wanayopitia. Light ungejua kiroho, hautakiwi kumcheka, unatakiwa kumsaidia asogee. Kwa sababu light asingeokoka, nataka nikwambie asingepitia yoyote. Paulo anaingia gerezani na Sila wanaingia gerezani, and yet wana nguvu za Mungu, lakini wameingia wakiwa uchi. Na sio tu, Biblia inasema walipoingia wakafungwa na mikatale miguuni. Hawa hawajaiba, hawa wamemgusa mtu mmoja, binti kafunguliwa. Wanaingia gerezani ni kwa sababu wamemhubiria mtu mmoja akaokoka. Anafukuzwa kazi ni kwa sababu tu aliamua kuacha dhambi. Ni kwa sababu hakutaka kushi. Imagine. Imagine. Nataka nikwambie, ukianza kuwapa faida hawatadili na wewe. Ukianza kuleta hasara wataanza kudili na wewe. Biblia inasema Farao akachukua farasi. Hey, na ngoja nikwambie, hawa jamaa wakifanya uchunguzi wao wakajua nguvu ambayo unayo, wakija kwako wanakuja na nguvu ambayo ni zaidi ya wewe ambayo unayo. Alafu wanajua kutumia aina gani ya silaha wapi na kwa nani. Naomba unisikize kwa makini. Swala la kujiuliza, kwa nini akuchukua mbwa Farao? Kwa nini akuchukua nyoka? Kwa nini akuchukua waganga? Kwa nini achukue farasi? Na sio farasi, kwa nini achukue magari ya farasi? Means kabla hawajakufuatilia na kukuataki, wanajua nguvu ulionayo na wao waje na nguvu gani. Wenzetu wanafanyaga research. Wewe nikwambie hivi, unajua kuna watu wana faili lako, wanajua unasali wapi, wanajua unaamka saa ngapi kuomba, wanajua unafunga ama ufungi, wanajua principle zote. Wewe huku huku tu. Sikiza nikwambie, ulimwengu wa roho una faili lako lote na linawapa watu wao. Alafu wanajua kwa namna hii ili uweze kumtoa, lete ng'ombe watatu, usilete mmoja. Hawatoi tu kila sadaka kwa ajili ya kukuondoa, wanajua nguvu uliyokuwa nayo na nguvu ya sadaka inayoshindana na wewe. Ukimwona mwenzako anasinzia, mpige konzi, sababu hizi roho zinamfuatilia, hazitaki kusikia. Naona mtu anasinzia, unasinziaje naongea hivi? Hivi kweli unasinzia mimi naongea? Alafu naomba niwe nawekewa viti pale. Nikikuona unasinzia na kuchukua. Hiyo sio hekima. Kuna pastor mmoja Kenya nampenda. Mnamjua? Alisemaje? Yaani mimi nahubiri unalala. Toka nje. Usije kanisani kwangu. If you are happy, just raise your hands like this. Wave your hand. Tuko pamoja. Biblia inasema hivi, Farasi ujue Biblia haikosei kuandika farasi, chariots, magari ya kivita. Why achukue aina hii ya nguvu? Kwa nini anawafuata watumwa na magari yote ya vita? Alafu akachukua na majemedari wote wa vita, anawafuata watu ambao hawajui hata kushika mkuki. Ni wewe usiyejua aina namna ya kupigana, lakini ulimwengu wa giza unajua namna ya kupigana na wewe. Yaani mtu anakuwekea waganga 6, wote wanakuzunguka wewe kukuloga. Mshahara wake agusi, mshahara wake wote unapeleka kwenye sadaka tu. Ngoja nikwambie, mfalme wa Moabi anaitwa Balaki, akamwita Balaamu, wakawaona Israeli. Alafu Balaamu akamwambia nijengee madhabahu. Alipomjengea, ukisoma sadaka alizozipeleka kila madhabahu zilikuwa ni nyingi kuliko sadaka walizokuwa wanatoa Israeli. Ni kwa sababu gani? Alikuwa anajua nikitaka kuwa defeat ya watu kuna kiwango cha maombi sawa, na kuna kiwango cha sadaka lazima ni defeat, sacrifice. Ghafla Farao anaingia kwenye kila nyumba, nipe, nipe farasi wako. Una farasi? Nipe. Anaenda, una farasi? Nipe. Wakati anatoa farasi, that is a sacrifice. Unampa farasi, siku anakupa kipande cha ardhi. Chukua ardhi. Ninachokitaka ni warudishe watumwa waliokuwa wananipa faida. Warudi hapa. Wakirudi hapa, chochote nilichokipoteza nitakipata zaidi. Yaani kuna mtu anaingia gharama ya kutaka iko cheo kwa sababu anajua chochote nilichokitoa nikikipata tu iko cheo kimerudi. Watu wanafanya calculation kwenye ulimwengu wa roho kuliko wewe unavyofanya calculation. Alipoenda kuwazima, sikiza ngombe, wakati anachukua ardhi zao, aliwaambia ninakupa mbegu ya kulima, nipe ardhi. Ikafika muda naye anatoa ardhi, anachukua farasi, anatoa mali zake. Wewe serikali ikitaka kukusanya fedha kwa wananchi inatangazaga nini? Inatangazaga nini? Ah, si nyewe mnawekeza. Kwani ikitoa bonds, ikiwa imetoa bonds, maana yake nataka kukusanya nini? Fedha. Si ndio? Kwa ajili ya miradi yake, kusupport miradi yake. Kwa hiyo inachukua fedha yako. Na ukiona wametangaza rates ni kubwa, ujue kiwango kinachohitajika ni kikubwa, na kushawishi ukanunue. Alafu kuna muda nafika wanakurudishia na interest. Si ndio? Means alichukua. Sasa anataka kuwarudisha kwa gharama yoyote. Watu wanaleta. Alafu Biblia inasema hivi, akachukua farasi tu. Ukiwa na mbwa achukue. Unajua ni kwa sababu gani? Aliwajua wapo jangwani, wameketi jangwani. Nikienda na mbwa, kuna spidi kwenye mchanga, mbwa hawezi kukimbia, hafiki. Mbwa anachoka haraka kuliko farasi. Farasi akiona moto haogopi. Farasi akiona moto anaukimbilia moto. Lakini nyoka akiona moto anakimbia. Simba ni wazuri, lakini simba akiwa na kiu hafanyi kazi. Simba akiona moto haingii kwenye moto. Farasi ukimwambia pita kwenye moto hajiulizi mara mbili. Farasi anapita kwenye nini? Kwenye moto. Means wanajua tunaenda vitani, lazima tuchukue farasi, kwa sababu farasi ni mnyama wa vita. Wanajua strategy ya kutumia kukufikia kuliko wewe mtoto wa Mungu unayejua. Wanajua kabisa sasa hivi Abedi amesimama, farasi tunaweza kumtupia, tumtupie kiburi. Anakuja farasi mwenye jina la kiburi, naanza kusema sijui mimi siwezi kukaa karibu na maskini, naomba ukiwa maskini usinisogelee, harufu yako ina affect utajiri wangu. Wanajua wakikupa hasira, akija farasi wa hasira, ukikwaruzwa tu kidogo hivi umeua. Kama watoto wa Kaini, Mtoto alimchubua tu kidogo akaua. Wanajua aina gani ya silaha watumie kukuataki. Wakati wao wanajua kuna sehemu umestaki huwezi kusogea. Wanajua ukivuka hapo kuna nchi ya asali na maziwa. Wanakuwahi kabla hujafika kwenye nchi ya asali na maziwa, wamekuchukua. Wanajua kuna kitu kikubwa Mungu amekiplani kwako. 2026 kuna kitu kikubwa Mungu amekipata. Farasi wameachiliwa wamkimbize. Wakati wanakuzuia wewe, watoto wao wanataka kukuzidi. Wakati wewe una roho ya kiburi, watoto wao wana roho ya unyenyekevu. Wakati wewe una matusi, wao wana upendo. Ukiingia kwenye pane wanasema huyu hatumtaki kwa sababu kwanza huyu mvivu, uvivu unaachiliwa kwako. Alafu wao wanafanyika watenda kazi. Unasema mbona nilikuwa nafanya kazi sana, uvivu umeingiaje? Kuna roho imeachiliwa na kufuatilia na ina spidi ya kuleta madhara. Kabla hujashtuka wamekuondoa kwenye nafasi. Hawa jamaa wanataka siku Israeli wanashtuka tayari wameshawafikia, wamewakamata, wanawarudisha. Na ngoja nikwambie, walikuwa na uhakika kuwa na magari mengi kwa sababu Israeli walikuwa wengi. Kwa hiyo magari yaweze kuwabeba watu wote kuwarudisha utumwani. Walipomkamata Paulo walijua huyu tumfunge na kamba. Tukimfunga na kamba hawezi kutembea. Alafu tumweke ndani ya gereza. Akikaa ndani ya gereza hawezi kufanya chochote. Wanajua wakusubirie wapi. Wanajua kuna sehemu umekwama, kuna sehemu unahitajika kuvuka lakini hauwezi kuvuka. Kuna sehemu unatakiwa kupita, hauwezi kupita. Kabla hujafika kwenye nchi yako ya asali na maziwa, wamekukamata. Biblia inasema na mtoto wa Daudi wa kwanza alikuwa anaitwa Amnoni. Amnoni alitakiwa kuwa mfalme. Ulimwengu wa roho ulikuwa unamuona kwamba ni kwa sababu ya mtoto wa kwanza anatakiwa kuwa mfalme. Biblia inasema ghafla Amnon akishakuwa kijana, baba yake anaelekea kwenye uzee, ghafla Amnon hamu ya kumbaka dada yake ikaingia. Eti mtu anamtamani dada yake mpaka anaumwa. That's not normal. Kuna farasi wa tamaa ameingia. Farasi ana spidi. Akaguswa Amnoni yuko hoi. Sema baba, siwezi kufanya kazi, naomba mtume dada yangu aje kunipikia chakula. Alafu alipombaka ugonjwa ukaisha na ile tamaa ikaisha, lakini mauti ikaingia. Biblia inasema dada yake Tamara, Absalom, hasira ikapanda, akamvizia Amnoni, akamuua Amnoni. So nafasi ya ufalme, nchi ya asali na maziwa imeondolewa kwa Amnoni ni kwa sababu kuna farasi wa tamaa amepanda. Ana spidi. Wewe kwambie ana spidi kuliko wewe. Wewe wapendwa, ngoja, kuna nafasi usipolinda kiroho, kuna tabia unasema huna, zitakuja kwa sababu ya nafasi uliokaa. Unasema wewe sio mzinzi. Sio mzinzi. Wewe sio mzinzi. Ngoja kiwango cha fedha kiwe kinasoma. Ngoja nikwambie, unaweza ukaenda sauna yoyote duniani. Unaweza ukaenda Paris, sehemu ambapo ukienda Reality Dodoma huku watu waswaswa hawakuoni. Uko peke yako. Na tutajua umeokoka. Unasema huyu wewe umeacha. Mazingira yanakubana. Uko hapa hapa Dodoma. Unasema nikienda ile bar watu wanajua nasali Reality. Kuwa mazingira unaweza kunywa chochote alafu hakuna mtu anayekujua. Tutazidi kumuona Yesu ndani yako. Uwe mazingira wafanyakazi wako wote hawajaokoka, hakuna mtu atakayekuja kukusemea kanisani kwamba una matusi. Ndio tutajua unawatukana. Kuna mtu unaenda naye anasema, unakutana naye anasema, huyu tunasali naye. Huyu naye anasali.
Yaani watu huyu anasali huyu. Okay. Du. Unasikia ukianza kusikia tu du. Ujue kuna jambo ambalo haliendani na ulichokisema. Wakati namsoma Daudi, Daudi hakuwahi kuwa na roho ya kutamani wanawake hadi miaka 17. Daudi hana roho ya sio miaka 17, mpaka anaingia kuwa mfalme miaka 30, hana tamaa ya wanawake. Siku aliyokaa kwenye nafasi hakuwahi kujua kwamba ilikuwepo imejificha. Farasi wa tamaa alikimbia. Siku zote akitembea na waona wanawake hakuwa na shida. Siku hiyo alipotembea alimuona mwanamke ambaye hajawahi kumuona. Ngoja Mungu akusogeze. Masekretari wote wako chini yako. Mweusi wa kwako, mweupe, mrefu, mfupi. Na unakuja mtu anakuletea faili, bosi soma faili. Mama mtumishi anasema nitakupiga kwenzi. Yaani bosi anashindwa kuangalia juu na chini. Akiangalia juu anatenda dhambi, akiangalia chini anatenda dhambi. Kwa hiyo anabaki tu okay. Kuna roho inakusubiri. Farasi hawakuwafuata walipokuwa wako Misri. Farasi waliwafuata walipofika jangwani. Biblia inasema ni kwa sababu walitoka kwa nyimbo za jeuri. Wanakuacha utoke, lakini wanakuvizia sehemu. Solomon hakuwahi kujua kwamba kuna siku moyo wake utageuzwa kwa sababu ya wanawake. Yaani Solomon alimuua ndugu yake mmoja kwa sababu ya wanawake. Yeye naye alipokaa sasa ndo akapitiliza mpaka uzee, jamaa anapenda wanawake. Biblia inasema alipofika uzeeni wakaugeuza moyo, akaanza kuacha kumwabudu Mungu, akaanza kuabudu bahari. Kuna roho zinakusubiria, na ndio maana ninakufundisha hivi, zikianza kuja unakuambia hizi roho zinanifuatilia kuniondoa kwenye nafasi. Hizi ni roho zinashindana na mimi. Kuna sehemu zinajua ninaelekea, zinataka kunirudisha Misri. Ukianza kuona kuna kitu kikitokea kitu kidogo, kuna kitu ndani yako kinachemka, alafu ghafla unasikia kuvuta sigara, ujue wanataka kukurudisha. Kidogo neno limetoka, au umeliachia, unasema Mungu nisamehe. Kuna mtu mmoja alikuwa rafiki yangu, mimi najuaga siku zote amesimama vizuri, kwa sababu tukiwa tukiingia kwenye maombi jamaa anapiga injili, anapiga maombi bala. Siku tukasafiri bwana. Sasa kusafiri konda kwenye ile basi, sijui akaleta kitu gani, akana ametu nani? Aisee, lilitoka tusi. Nikaangalia chini. Kaambia kaka umeokoka? Bahati mbaya inatokeaga tu. Yeah. Inatokea kwa neno hili. Listen, watakuacha hubiri, lakini kuna sehemu ukifika wataanza kudili na wewe. Okay, jiulize kwako farasi gani anayekukimbia za? Anakufuata farasi gani? Biblia anasema wakatoka wengi. Wakati unamuona farasi mmoja, nyuma kuna farasi wengi, wote wanafuata Israeli. Sikiza nikwambie, wakijua una hasira watasababisha na kingine na kingine na kingine vitainuka ndani yako. Vyote ni kutaka kukuzuia, kuna sehemu usivuke.
Kuna sehemu usisogee. Biblia inasema wakawashika kina Paulo wakawafunga miguu. Alafu na hao wengine wakafika sehemu nyuma, wako jangwani nyuma wanakuja, mbele kuna bahari, hakuna minzi yoyote. Kuna muda unafika huna cha kufanya. Unajua kabisa hapa jamaa wameshanishika. Hey, Mungu nisaidie nitokaje? Kuna sehemu unanisikiliza sasa hivi unajua kabisa baba unachokihubiri ndio nipo mimi hapo. Yaani hapo ndipo nilipo. Ngoja nikwambie. Chochote ambacho unapitia bado Mungu anakuona. Na ngoja nikwambie, Mungu ana njia nyingi za kukufanya utoke kuliko adui anavyodhani. Wakati adui anajua amewakimbiza, wamesimama. Ukisoma mstari wa 3, Mwanzo 14:3, anasema wale watu wameshikiliwa, eh? Mwanzo 14:3. Wameshikiliwa, wamefanya nini kwenye jangwa? Mwanzo 14:3.
Hawa wote watakutana na panapo bonde la Sidimu kwenye bahari ya chumvi. Miaka 12 walitumikia Kedorlaoma.
Ule mlango tunasoma ni ngapi? Kutoka ngapi? 14 mstari wa 3.
Okay, 14 mstari wa 3.
Wa pili. Hapo hapo, hiyo hiyo 14:2 inasemaje?
Kutoka, si ndio?
Kutoka 14:2.
Anasema waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pihahirothi kati ya Migdoli na bahari.
Mstari wa 3 hapo, nisome.
Mstari wa 3. Naye Farao atasema katika habari za wana wa Israeli wametatanishwa katika nchi.
Hawa watu wametatanishwa. Hawa watu hawana namna. Wameshikiliwa. Kuna jangwa limewashikilia. Kuna sehemu imewashikilia. Hawawezi kutoka. Ngoja, adui anajua kwamba huwezi kutoka. Nataka nikuambie, hata wewe unasema siwezi kutoka. Wana wa Israeli wakamrudia Musa wakamwambia hivi, ulitutoa Misri, kulikuwa hakuna makaburi, ungetuacha tufe kuliko kufa jangwani. Wakati wanalalamika, Mungu analeta solution. And I'm here to bring the solution. Unasema nimejaribu baba, nimejaribu lakini roho inanifuatilia. Poa akafungwa miguu. Ninampenda Poa. Bibi yangu inaniambia ilipofika saa 8 usiku kina Poa walikuwa wakiamka wanasifu, wanaimba, wamefungwa miguu lakini hawakufungwa mikono. Wamefungwa miguu hawakufungwa mdomo. Hawana Biblia lakini wana sauti. Hawana kanisa lakini wana sehemu wamewekwa. Wakasema hapa hapa tutashusha wingu. Hatutaki kudili na experience zetu. Tunataka kudili na kile ambacho Mungu amenipa. Ngoja nikwambie, yawezekana umekamatwa kweli. Na muda mwingine unanisikia ukipata hasira unavuta sigara, lakini kama umepata muda wa kusoma neno, endelea kusoma neno. Kuna breakthrough itatokea katika kusoma neno. Yawezekana umebanwa, huwezi kufanya chochote, lakini unapenda kuabudu. Nataka nikwambie, huwezi kujua nguvu ya kuimba na kusifu inaweza ikakufungua vifungo kiasi gani. Paulo na Sila hawajafunguliwa kwa sababu wanaomba. Paulo na Sila kamba zilikatika, minyororo ilikatika, sio kwa sababu wanasoma neno, sio kwa sababu wanaomba, ni kwa sababu amenitendea mema. Huyu Yesu amenitendea mema. Mema sana. Sikiza nikwambie, kuimba peke yake ilitengeneza atmosphere. Sikiza nikwambie, kuna kila mtu kuna nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yake. I can tell you, I can't pray like my wife prays. Mke wangu anaomba. Mke wangu anaweza kutumia masaa 5 anaomba. Mimi namaliza kuomba namwangalia. Ndio nguvu yake. But now I'm telling you the secret. I can be reading the Bible. I can be into meditation even the whole day. Anajua? Anaweza akanikuta asubuhi nasoma mpaka akirudi jioni. Nimekaa hapo hapo stoki. I enjoy it and I can hear God. Sio kwa sababu ninaomba. Just reading, meditation. I can only pray for 5 minutes or 10 minutes or 30 minutes, but I can be into meditation for 6 hours. Naweza nikaa nasoma Biblia, nasoma neno la Mungu. Sichoki kwa sababu hiyo ndo strength yangu. Hata Nikamatwe kiasi. Yaani watu katoka pale, jengo limedondoka, ukanikuta nasoma Biblia. Ninajua nimekamatwa miguu, lakini mikono iko wazi. Wamekamata miguu, lakini kinywa kiko wazi. Tafuta strength ambayo Mungu ameiweka ndani yako, hata kama ni ndogo. Hiyo italeta uponyaji ndani yako. Usiige, usiige, usiige. Biblia inasema Petro wakawa wamewekwa gerezani na kanisa likaomba. Sio Petro. Petro hakuomba, hakuimba, lakini kanisa lilikuwa linaomba na kuimba. Alafu akafunguliwa. Paulo na Sila wako wanapiga tu makofi. Watu wanaona kama ni machizi wamechanganyikiwa. Let them see you like a crazy. Lakini unajua hapa ndipo muujiza wangu unatoka. Hapa ndipo nguvu ya Mungu inashuka. Mungu hana formula kushuka kwa mtu. Mungu anaangalia alichokiweka ndani yako. Ngoja nikwambie, Mungu ashuke kwa sababu wewe unafanya. Mungu anashuka kwa sababu ya Mungu ambaye yuko ndani yako. Presence ya Mungu. Mungu ashuke, Mungu anashuka kwa sababu ya uwepo wake. Sikia, uwepo wake ndani yako ndio anaufuata uwepo wake ndani yako, sio uwepo wako. Mungu anaangalia intimacy. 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 Intimacy na yeye. Nilikuwa namwambia wife, tulikuwa tunaongea kuhusu mahusiano na Mungu. Nikamwambia Mungu anaangalia sana mahusiano kuliko maombi yako. Nikamwambia mimi na wewe tulikuwa tumekaa sehemu. Nikamwambia mpenzi wangu, naweza nikasafiri nikamwambia umenimisi sana. Lakini nikija kukaa na wewe, tunaweza hata tusiongee. Lakini unasikia raha. Hata mimi tunaweza tukakaa tunaangaliana tu. Alafu muda mwingine tunakaa, mimi nasikia simu yangu na simu yako. Lakini uwepo wangu kwako unasikia raha. Hata kama sijaongea chochote, unasikia nini? Raha. Mungu anapenda intimacy kuliko wewe kuongea, kuliko kufanya. Anataka intimacy na wewe. Unaweza ukasema huyu bwana ananipenda, afu tukamwambia huyu jamaa haongei chochote. Lakini akasema huyu mwanaume ananipenda. Kinachosababisha uongee hivyo kwa sababu ya intimacy. Intimacy. Hai, tengeneza intimacy na Mungu. Wakikushika huwezi kusoma neno la Mungu, usijilaumu. You are a prayer machine. Brapaso pateke tikata rabadaya. Shenisa tayamando. Omba mpaka vifungo viachie. Adui ni mjanja. Biblia inasema wamekamatwa kwenye jangwa, jangwa linawaseta. Hawawezi kutoka kwenye jangwa. Kumbe wakati anasema hawatoki kwenye jangwa, Mungu amesababisha delaying kwa Israeli ili ammalize Farao. Sio kila delaying inatoka kwa shetani. Delaying zingine ni adui zako waweze kuondoka. Waone kama umechelewa, kumbe Mungu anataka wasogee awamalize. Biblia inasema Paulo akiwa anaimba, Paulo akiwa anasifu ndani, ghafla nchi ikatikisika. Haikutikisika kwa sababu anaomba. Just praising God. Just praising God. Just praising God. Kuna malaika alitakiwa ashuke, lakini kuna sehemu anatakiwa wafike. Ngoja kumbe kila mtu ana malaika anatakiwa kuleta habari njema kwako. Hawezi kuja mpaka kuna sehemu umefika na Mungu, mpaka kuna sehemu intimacy na Mungu imetengenezeka. Alafu Mungu yuko kwenye kiti chake, ashukagi. Mungu atokagi kwenye kiti chake. Kazi ya Mungu ni kutuma malaika. Nenda pale, peleka majibu kwa yule, peleka uponyaji kwa yule, peleka uzima kwa yule, peleka afya kwa yule. Kazi ya Mungu ni kutoa oda. Biblia inasema malaika wakatikisa nchi, alafu ghafla vifungo vyao vikakatika. Na nilikuwa nasoma Biblia, havikukatika kwa Paulo na Sila tu, wote waliokuwa ndani ya gereza. Ilileta effect kwa wote waliokuwa na Paulo. Nikamwambia Bwana, popote nitakapokaa, ukinisogeza wasogee, ukinifungua wafungue, ukinipa wape. Kadiri ambavyo kanisa linasogea, sio kanisa lisogee na sisi tusogee. As kanisa grow and us also we grow. Atmosphere inabadilisha wengine. Mungu, nikiokoka mimi natamani na marafiki zangu waokoke, sio kwa sababu nitawahubiria. Atmosphere. Biblia inasema malaika aliposhuka hakutingisha walipokaa Paulo na Sila, alitingisha nchi nzima. Soma kwenye Matendo ya Mitume 16:20 na kitu.
Malaika aliposhuka hakutingisha gereza waliokuwepo kina Paulo, alitingisha nchi nzima. Means aliyemshtaki na yeye alifeel kuna tetemeko. Haya ya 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 ya. They will know kuna nguvu ya Mungu imeingia kwako. They will identify kuna kitu cha tofauti kimeanza kutokea. Ngoja nikwambie, nguvu za Mungu hazitataka kudhihirishwa peke yake kwako, zitadhihirika mpaka kwa adui zako. Watajua kuna kitu kinaenda kutokea. Ardhi itatingishika. Dodoma itatingishika. Tanzania itatingishika. Ni kwa sababu wakati Mungu anataka kukusogeza kuweka mbali hizi roho, Mungu aangalii wapi ulipo, Mungu atatingisha nchi. Biblia inasema ardhi ikavuma, ardhi ikavuma, kishindo kikatokea. Kuna kishindo kikitokea, kuna aina ya kuta haziwezi kustahimili. Kuna kishindo kikitokea, nyororo haziwezi kustahimili. Kuna kishindo kikitokea, adui hawezi kukaa. Mungu akajua, the only way, the only way, the only way, let me send this angel. Tikisa, tikisa hiyo nchi. Alafu magereza yaliyoshikilia watu yataanza kutikisika. Nyororo zilizoshikilia zitakatika. Iko kidogo ambacho nadhani kidogo, ngoja leo tuende. Ukiona unaweza kuomba leo, omba. Ukiona unaweza kuimba, imba. Ish, si kama ninaeleweka. Tuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yetu, hatujawahi kujua kwamba kina nguvu ya kutufungua vifungo ambavyo vinatuonea. Sikiza, ukitoka kwenye ibada hii, nenda kawekeze kwenye kitu ambacho Mungu amekupa. Nenda kawekeze kwenye kitu ambacho unacho. Nenda kawekeze zaidi. Kama unasoma sana, sana neno, nenda kasome neno. Nataka nikwambie, utakuwa ukiongea hivi watu wanapata breakthrough kwa kuhubiri, kwa kufundisha. Watu miujiza inatokea. Sio kwa sababu umewaombea. Kwenye neno kuna nguvu imeachiliwa. Kama ni kuomba, utakuwa ukiomba kuna majibu yanapatikana. Sio kwa sababu unajua kuhubiri sana. Umejua nguvu yako iko wapi. Hey. Hey. Wakati naendelea kwa Paulo, nikasoma kwenye hiyo Kutoka 14, Biblia inasema Mungu walipoona wanaweza wanashangaa, Mungu akamwambia Musa, songa mbele, songa mbele. Hey, nasongaje mbele kuna bahari? You just go. Waache waje. Waache waje, wewe nenda. Kuna mwingine hawezi kunyanyuka, mshike mkono, mwambie twende mbele. Unaona kama unataka kufeli, usifeli, wewe nyanyuka, jikongoje hivyo hivyo. Kuna muujiza unaenda kutokea. Hauwezi kutembea, mbebe mwenzako, songa mbele. Mungu anamwambia Musa, waambie wana wangu wasonge mbele. Kuna watu wamechoka, shika mkono mwenzako, mwambie tunasonga mbele. Hawawezi kutembea. Mungu anasema hivi, hatua zenu zitaleta muujiza. Msipokwenda mnakufa, lakini mkienda kuna muujiza mbele upo. Means kuna kamuujiza kanatakiwa kutokea 2026, ni kama hakaonekani, lakini Mungu anasema hold on, hold on, push, push. Ulikuwa unaomba dakika 5, push. Usiache kuomba. Havijatokea, usiache kuomba, kwa sababu soon kuna majira yanabadilika, soon kuna historia inabadilika, soon kuna vitu vinabadilika. Soon akamwambia wale unaowaona hautawaona tena, wale waliokuwa wanakusumbua hawatakusumbua tena. Lakini sitaki kufanya hapa, ninataka nifanye sehemu ambapo ukiangalia nyuma hauna msaada, ukiangalia mbele hauna msaada. Hapo ndipo Mungu ninaponyanyuka. Kuna sehemu unaona kama unakwenda mwisho, umefika mwisho. Nimekuja kujua kipindi ambacho ninaona ninakufa ndio kipindi uzima wangu unakuja. Kipindi ambapo watu wanacheka ndipo kipindi furaha ya Bwana inakuja. Kipindi cha dharau imeongezeka ndipo napojua haya ni majira kwenye ulimwengu wa roho. Kwa sababu Mungu ashare utukufu na mtu. Mungu ashare utukufu na mtu. Ukiona wanadamu wamesapoti sana, ujue Mungu hayupo. Acha wakuache. Nyuma kuna Farao, mbele kuna bahari, uko katikati ya jangwa. Keep going. Keep going. Keep going. Hey. Keep going. Something is about to happen. Something is about to happen. Na ngoja nikwambie, Mungu Kwambiaga anachoenda kufanya. Mungu asemage, kwa sababu akisema utakuwa so much excited, utaacha kumwamini. Mungu anakaa anakusubiria uende, anataka kuangalia utaenda uende, utaenda uende, utaenda uende. Alafu nikasoma kitu kingine, wakati Mungu anawaambia hivyo, Mungu akageuka akaiweka nguzo katikati, akaweka mwanga upande wa Israeli, akaweka giza upande wa Farao. Ingawa wana farasi lakini walishindwa kwenda. Ingawa unatembea kwa miguu, unaweza kwenda. Unajua Mungu atafanya nini? Wanapokea billions lakini watakosa amani. Unapokea 500,000 utakuwa na amani. Wanapokea eloti hawafanyi chochote. Unapokea kidogo unafanya chochote. Keep going. Keep going. Keep going. Keep praising God. Sikiza nikwambie, Biblia inasema hivi, Paulo na Sila, wengine watu walikuwa wanawashangaa. Hawa jamaa wamekaa wanawashangaa. Wao hawaangalii wenzao. Wao wanazidi kuimba tu. Wanazidi kuimba tu. Hey, kama wamechanganyikiwa, ndivyo wanavyotoboa hivyo. Ndivyo muujiza unatengenezeka. Ndivyo ambavyo vitu vinaenda kutokea. Ndivyo ambavyo leo hii vitu vinatokea. Keep going, keep going. Keep going, keep going. Keep going, keep going. Ukiacha muujiza wako umeustopisha. Anayetenda muujiza sio Mungu, anayetenda muujiza ni wewe, kwa kupitia imani ambayo iko ndani yako. Imani yako inavuta ule muujiza utokee. Usipofanya vitokei, ukifanya vinatokea. Mungu hufungua mlango wa pili baada ya mlango wa kwanza kuufungua. Fungua huo mlango. Kuna vitu unadhani ni vidogo kwako, Mungu anataka kuvimultiply viwe vikubwa. He. Yes, inawezekana wakuwa na sauti nzuri, lakini Mungu hakutaka atafutwe MD kama Elia wafundishe hizo hizo sauti mbaya. Radada, brababa, shekaka, repapapa, ikokata. Wewe omba, keep going. Kwa watu inaonekana vina maana, lakini kwenye ulimwengu wa roho vina zaidi ya maana. Kuna kitu unakitengeneza. Kuna minyororo haiwezi kuachilia mpaka wewe umetamka neno. Kuna roho hazitaacha kukufuatilia mpaka umesababisha muujiza utokee. Zitakufuatilia tu. Zitakufuatilia. Mungu akamwambia Musa, Musa, usiniulize una nini? What do you have? What do you have? Kwa Paulo alikuwa na praise, wana sauti. Musa sikose ana kigugumizi, ana sauti. Musa amechoka. Musa akamwambia Mungu, nina fimbo. Nina hii fimbo peke yake, sina kingine. Akamwambia usiione fimbo, nione mimi ndani ya fimbo. Usione fimbo, ona muujiza wangu ndani ya fimbo. Kuanzia sasa hiyo sio fimbo, hiyo ni breakthrough kwako. Hiyo ni breakthrough kwako. Popote utakapoiweka, vitu vitatii kile ambacho nimekiachilia kwako. Chochote utakachofanya na hiyo fimbo, majibu yatapatikana ndani ya hiyo fimbo. Chochote ambacho unataka kitokee, fimbo itasababisha vitokee. Ninaachilia nguvu kwenye fimbo hiyo ili muujiza utokee. Ninaachilia mamlaka kwenye sauti yako ili muujiza utokee. Ni kwa sababu wewe unaiona fimbo, unaiona sauti, lakini kwa Mungu anatafuta sababu ya nguvu zake kukaa. Wewe unajiona wewe haumuoni Mungu kukutumia wewe. Mungu anataka utayari wako. Mungu anataka kutumia ulichonacho ili Mungu aweze kusogeza. Kuna namna Mungu asipokupa nguvu, kuna roho zitazidi kukufuata. Kuna namna Mungu asipokuwezesha, bado mashambulizi yatakuja. Mungu anataka kukuempower leo. Wajua kuna kitu kinaenda kutokea. Wajua kuna muujiza unaenda kutokea. Wajua kuna gereza inatakiwa likuachie. Wajua kuna makuhani wanatakiwa kukuheshimu. Wajua kuna sehemu unatakiwa kuheshimika. Lakini Mungu anaangalia una nini, una nini, una nini akutumie, una nini akutumie, sio walivyokuwa navyo. Wewe una nini? Keep going. Keep going. Hatuna nguvu ya kutembea, endelea kutembea. Umechoka, usichoke. Musa anawaambia hivi, jamani, twendeni, twendeni. Kuna kitu kinatokea. Kuna kitu kinaenda kutokea. Yes, tupo jangwani, michanga inatuzuia, lakini nataka nikwambie hawa hawatatufikia hata kama tunaenda kitaratibu. Katika kosa Walikuacha uingie huu mwaka, walidhani utakufa mwaka jana, haukufa mwaka jana. Ni kwa sababu kuna bahari tunaiona ya Shamu na kuna neno linalotakiwa kuachiliwa ili bahari ikaachilie, ili muujiza utokee. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Chochote ambacho kimekushikilia, chochote ambacho kinakataa kukuachilia, siku ya leo kikaachia. They were praying. They were praising God and the miracle started happening. Wanaimba, kuna muujiza unatokea. Wanaimba, kuna nguvu inaachiliwa. Wanaimba, kuna roho zinakimbia. Roho za vifungo hazikukemewa zitoke. Roho za vifungo ziliachilia kwa sababu ya praise. Roho za Farao hazikuachia kwa sababu Musa amewatamkia neno, ziliachilia kwa sababu Musa alitumia fimbo. Kuna kitu ambacho Mungu anakitengeneza leo. Kuna kitu ambacho Mungu anakitengeneza leo. Kuna vitu ambavyo watu wanachelewa. Nataka nikwambie, tutaanza kuworship. Tutaanza kuworship na kuna vitu vitatokea. Kuna vitu lazima viachilie. Ni kwa sababu tunapeleka atmosphere, tunaiachilia atmosphere, tunaitengeneza atmosphere. Katika ulimwengu wa roho kuna vitu vinabadilika. Katika ulimwengu wa roho kuna vitu vinabadilika, na vikibadilika hivyo, Mungu anapopokea sifa, utukufu wake unashuka. Mungu anapopokea sifa, kuna vitu vinaachilia. Mungu anapopokea sifa, kuna malaika wanaachiliwa. Mungu anakaa katikati ya sifa. Kilichowatoa ni jeuri. Waliimba kwa jeuri, waliimba kwa jeuri, walisifu kwa jeuri, walitukuza kwa jeuri mpaka wakaachia. Kuna muda zinakufuatilia unadhani kama hautoki. Kuna muda wanaleta masingizio. Biblia inaniambia Daudi, Sauli alipoona anaenda kupigana na Goliath, akampa mavazi yake na akajaribu kuyavaa. Kulikuwa kuna roho inaachiliwa ili akashindwe vita. Ikafika muda akasema, siwezi kuvaa haya mavazi, siwezi kuvaa hizi roho, nazivua hizi roho. Wakati umefika, wakati umefika. Kila roho inayokushikilia, kila roho inayoshikilia, kila roho inayokufuatilia, tunaiona bahari, tunaiona bahari. Mwisho wao umefika, mwisho wao umefika. Zikaachie zilizokuwa zinafuatilia, zikaachie zilizokuwa zinagoma, zikaachilie. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty.
I'll be singing and dancing and shouting for the rest of eternity. My daddy, my daddy, your baby is singing. I'll be singing and dancing and shouting for the rest of eternity. My daddy, my daddy,
My daddy, my daddy,
your baby is singing.
Your baby is singing.
I'll be singing and dancing and shouting for the rest of eternity.
Start praying, start praying.
My daddy, my daddy,
Something is happening.
your baby is singing.
Anza kuomba.
I'll be singing and dancing and shouting for the rest of eternity.
Leketeketeketekete. Shatarabadadadadadadadadia. Lebrababababababa. Eleseketeketia. Ninakitangazia kila kifungo, ninatangazia chochote Nyosha mikono yako. Ninatangazia madhabahu ambazo ulikuwa unazipa faida, walifanya huo mwili kuwa hekalu lao, walifanya hiyo kazi kuwa ni hekalu lao, walifanya afya yako kuwa ni hekalu lao, walifanya biashara yako kuwa ni hekalu lao. Ulikuwa unawapa faida na umetoka, bado wanakufuatilia, bado wanakufuatilia. Popote kwenye hizi roho, popote mlipokaa, popote ndani ya huo mwili mlipoweka makazi, ninatuma huyu malaika wa moto, ninamtuma huyu malaika mwenye upanga wa moto, ninamwagiza sasa kila roho inayokufuatilia kwa nyuma, inayokufuatilia, inayosema haikuachii kwa sababu wewe ni wa kwao, wanataka kukurudisha. Ninahesabu mpaka 3. Ziachie, ziachie. Funga macho yako, nyosha mkono, ziachie. Ninahesabu kuanzia hapa mbele mpaka kule nyuma. 1, 2, 3. Come out! Come out! Come out! Ondoka, ondoka. Achia mwili, achia mwili, achia hiyo afya, achia hiyo biashara, achia, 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 achia. Ondoka, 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 ondoka. Sasa hivi, sasa hivi, achia mwili, achia, achia. Huo moto wake, huo moto wake, huo moto uende. Hiyo nguvu ya roho ishuke, ikaachie, ikaachie. Kila roho inayofuatilia, kila roho inayofuatilia iondoke, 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 iondoke. Kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye miguu yako, iachie, iachie, iachie. Sasa hivi, sasa hivi, iage, iage. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Huu mwezi wa pili, iache, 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 iache. Wote, wote, toka kwenye hivyo vifungo, toka kwenye hivyo vifungo, achia hilo gereza, utoke, utoke, utoke kwenye hilo gereza, kwenye hilo gereza, kwenye hilo gereza, liachie, liachie hilo gereza la addiction, gereza la aibu, gereza la ndoa, gereza la kazi. Come out! Ninakutangazia ulichokiona mwaka jana hautakiona mwaka huu. Kilichokutesa mwaka jana hakitakutesa mwaka huu. Shida iliyokuletea aibu mwaka huu haitakuletea aibu. Mapito yaliyopita mwaka jana hautapita mwaka huu. Aina yoyote ya kuchafuliwa ulikopitia mwaka jana hautapitia mwaka huu. Ninatangaza kicheko kwenye maisha yako. Ninatangaza njia kwenye maisha yako. Ninaufungua mlango uliokuwa umefungwa. Ninawaleta waliokuwa maadui zako wakawe marafiki zako. Ninafungua mlango ambao hujawahi kupita, nenda kapite kwenye huo mlango. Ninaifungua hiyo bahari